Lakini subhanallah, angalia izza ambayo Allah amewapa ahli sunna. Mara nyingi mimi huambia, haswa ikija katika masala ya rudud ilmiya, ikija katika masala ya rudud ilmiya, kama kuna kitu ambacho ahlul bid'ah wangeliweza kukifuta katika manhaju salaf ni hili suala la rudud ilmiya, sababu rudud ni katika misingi ya da'wa ya ahli sunna, na hili jambo liko katika Qur'an na sunna na maneno ya salaf mengi tu yamezungumza hili jambo, bali wao wenyewe hufanya hiyo. Nakupa mfano, alikuwa akiojiwa hizbi mmoja aitwa Nabil Al-Iwadhi, wengine mwamfahamu, akawa yuwazungumza kuhusu Dammaj wakati ule wa vita. Sasa yule mwenye kumhoji azungumza naye, sema ahlu sunna kule wapigwa na Rafidha, watu wamenyamaza na nini. Akaanza kusema kuwa wastahili maneno kama hayo, wale ni hivi, wale ni hivi, wale ni hivi, wale ni kadha, wale kazi yao wao kuzungumza watu. Azungumza na chuki, sijamuona mimi akizungumza na hasira kama siku hiyo, na uzushi wake alikuwa nao. Ile bwana akamwambia, kwani wale watu wana kitu gani kibaya? Asema wale watu kazi kuponda watu, kazi kuzungumza watu tu, wafanye hivi. Yule mudhia akamuuliza, au vile mtakavyomuita yule mtu wa habari yule, akamuuliza, na sasa hivi wewe wafanya nini? Wallahi alazim, hakutarajia hilo swali. Amuuliza, na sasa hivi wewe unavyofanya wafanya nini? Ha? Akamwangalia mwanzo, hajui. Wallahi alazim, hiyo clip iko kwenye YouTube, nenda utaiona. Ha? Akamwangalia kisha, bilaks ana ualif baina an-nas, nasema la la la, kalamuk hadha la yualif baina an-nas. Kwa kile unachowatuhumu wewe unacho. Yani wao wana nafasi ya kuwazungumza ahlu sunna wanavyotaka wao, lakini ahlu sunna wakisimama wakizungumza kalima fupi tu kidogo tu, wakabainisha ile batil walionao ahlul bid'ah, khalas taqumu ad-dunya wala taqum. Kutukana watu, utafikiri hapa kazi yetu kutukana watu yani mtu akisikia watukana watu utafikiri hapa kuzungumzwa matusi ya baba na mama na nini, wewe hivi wewe vile. La, kinachozungumzwa ni masuala ya kielimu ambayo wenzetu wameyakosea na haki haiko na wao. Allah yasema kadha, mtume wake sallam asema kadha, na salaf wasema kadha, na nyinyi mwenda kinyume. Sasa limekuwa ni tishio kubwa, na ilikuwa usawa kama watu waipenda haki wangekubali kukosolewa, basi watu wakasonga mbele, kwa sababu apewa hujja ya qala Allahu qala rasuluhu.